Ni Ganaz Media. Katika siku ya leo tunakuleteni matokeo na uchambuzi wa Arsenal dhidi ya PSG, yani mechi ya Champions League iliyochezwa katika uwanja wa Emirates. Njia nzuri kabisa ya kuelezea performance ya Arsenal siku ya leo ni kwamba washambuliaji wanafanya kazi kubwa sana katika ulinzi na walinzi wanafanya kazi kubwa sana katika mashambulizi. Naitwa Mani Mohammed, tafadhali sana kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukikuleteni maelezo ya mtanange huo, na vile vile tufuatilieni kwenye channel yetu, yani subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Katika mechi ya leo tutaangalia kwanza performance za baadhi ya wachezaji, yani hasa hasa Kai Havertz ambaye alikuwa na man of the match, nahodha wa siku ya leo au katika mechi hii ambaye ni Bukayo Saka, na vile vile Leo Trossard ambaye ameingia kushikilia, kudeputize nafasi iliyokuwa inachezwa na Captain Martin Odegaard. Tutaliangalia hilo. Mbali na hayo, vile vile tutaziangalia takwimu za mchezo huo na kujaribu kupata maana pana ndani ya takwimu hizo, na mwishoni kabisa tutazungumzia swala la majeruhi. Moja kwa moja tuanze na takwimu za mchezo ambapo Arsenal imezidiwa sana katika swala la possession. Yani PSG ilikuwa inamiliki mchezo au inamiliki mpira kwa asilimia 65 ukilinganisha na 35 za Arsenal katika uwanja wa ugenini. Hilo si la kawaida, lakini ni la kawaida kwa upande wa Arsenal inapocheza na timu kubwa, inapocheza na timu ngumu, inapocheza na timu ambazo zinacheza mpira vizuri. Mathalan kwenye Premier League hilo tunaliona sana inapokutana na Manchester City. Sasa leo imekutana na mabingwa wa Ufaransa, timu ambayo imecheza mechi 6, haikupoteza hata mchezo mmoja katika ligi ya Ufaransa na inafanya vizuri. Ni PSG mpya, wengi wanaita PSG 2.0 kwa sababu imewaondoa masuperstar wote na sasa imebaki na mastar tu. Kwa hiyo ni masuperstar hapa tunawazungumzia akina Messi, Kylian Mbappe pamoja na Neymar ambao kama tunavyoelewa sasa hivi hawaichezei tena PSG. Na PSG imekuja na mfumo mpya katika kuijenga timu yao. Sasa hivi wanajenga timu badala ya kukusanya masuperstar kwenye timu. Kwa hiyo ina mwelekeo tofauti sana. Kitimu PSG imeimarika sana kwa sababu sasa hivi hawachezi kumlisha Neymar wala kumlisha Mbappe, wanacheza kama timu na inafanya vizuri kama tunavyoelewa. Haijapoteza mchezo, nimeshasema hilo. La kwa hiyo inakutana na Arsenal ambayo ina sifa kama hizo kwenye Premier League. Kwa hiyo Arsenal inatumia zaidi strategy, na strategy ya leo hawakuwa wanajali sana possession. Lakini ukiangalia vitu muhimu, mathalan mashuti yaliyolenga, Arsenal ilipiga mashuti 5, wakati PSG ambayo ilikuwa na mpira muda mwingi ndani ya mchezo imepiga mashuti 2 tu yaliyolenga kwenye mlango. Kwa hiyo hiyo inaelezea performance ya Arsenal vizuri zaidi. Ukiangalia matarajio ya goal, yani expected goal XG, Arsenal ina higher expected goal kuliko PSG. PSG imekuwa imemilikiwa sana katika swala zima la kutengeneza nafasi. Kwa vile PSG ilimiliki sana mchezo, ina pasi nyingi kuliko Arsenal na imepata kona 5 dhidi ya 1 ya Arsenal. Kama mtakumbuka kwenye mechi iliyopita nilizungumza ni kawaida ya Arsenal ku outperform XG. Kwenye mechi ile ya Leicester City Arsenal ilikuwa na XG 4.99, lakini ilikuwa ni ajabu kwamba ilifunga magoli 4 tu. Lakini XG ya leo ndio inawakilisha uhalisia wa uwezo wa Arsenal. Kawaida XG ni 0.76, lakini Arsenal imepiga bao 2, kwa hiyo imefunga zaidi ya matarajio ya magoli. Na hiyo ndio kawaida katika mechi nyingi mbalimbali. Sasa hizo ndio taarifa za takwimu. Kwa hiyo kiujumla Arsenal leo kimbinu imecheza tofauti na mechi kama vile ya Leicester City, lakini inafanana zaidi na mechi ambayo ya Manchester City. Tofauti ni kwamba Manchester City, Arsenal wali drop deep sana, waliweka low block iliyokuwa chini sana, na hawakuacha mashambulizi wala hawakufanya counter attack wala hawakutoka kwa sababu ya red card kama tunavyoelewa. Na vile vile City ni timu nzuri zaidi kuliko Paris Saint-Germain. Leo walikuwa wanafanya low block, lakini vile vile walikuwa wanatoka. Hilo ndo suala la takwimu. Tukiachana na takwimu, tuzungumzie wachezaji ambao wamefanya vizuri. Tuanze na captain wa siku ya leo, Bukayo Saka. Saka amefanya vizuri sana. Kosa walilolifanya PSG hasa hasa kipindi cha kwanza, walimuacha Saka na beki mmoja. Kawaida timu zote duniani, Saka anapopata mpira kwenye maeneo ya karibu na boksi, watu wana double up, yani analindwa na watu wawili. Leo PSG hawakufanya hilo. Kwa hiyo Saka alikuwa na nafasi nzuri sana, na tumeona kwamba ametengeneza nafasi kadhaa, amepiga krosi kadhaa na amefunga goli. Goli ambalo sidhani kama alikusudia kufunga. Ilikuwa zaidi ni krosi, lakini bahati nzuri imekwenda moja kwa moja bila kuguswa na mchezaji yoyote. Kwa hiyo akafunga goli. Alikuwa na XG nzuri ya assist, kwa maana kwamba kulikuwa kuna matarajio makubwa kimchezo, Saka assist. Kwa hiyo alikuwa na performance ya captain. Vile vile alikuwa anazungumza sana leo uwanjani kwa sababu alikuwa amevaa armband. Kwa hiyo tunampongeza Saka kwa performance yake. Mchezaji mwingine ambaye leo alikuwa interesting ni Leandro Trossard. Performance yake ilikuwa very interesting. Kwa nini? Trossard anavaa kiatu kikubwa sana kwa sababu anachukua nafasi ya Captain Martin Odegaard. Kama tunavyofahamu, Martin Odegaard ni fundi kuliko wachezaji wote wa Arsenal. Ni king of tight spaces. Kwa midfield kuwa na uwezo huo kwamba ana uwezo mkubwa wa kuscan, ana mwamko mkubwa wa hali iliyomzunguka, lakini pia ni hodari sana kucheza mpira katika akiwa hali amebanwa. Sasa Trossard, hizo sio shughuli zake. Kama tunavyofahamu, natural position ya Trossard ni winger. Trossard uwezo wake mkubwa mwekee nafasi, anakuwekea mpira wavuni, na pili ana uwezo wa kuwatoka mabeki na kutengeneza nafasi vile vile. Lakini leo amepewa kazi ya kuenka katikati ya Arsenal, yani midfielder. Niseme Trossard amefanya vizuri, ameassist pasi moja ya maana sana, hilo la kwanza, lakini pia amebattle vizuri pale katikati na kuweza kudistribute mipira kwa kiasi chake, kiasi kwamba hakuna drop off kubwa sana ya kukosekana kwa Martin Odegaard katika mechi ya leo. Yaani tukirudi miaka kadhaa nyuma, mathalan tulipata mchezaji aliyejeruhiwa lete misimu mitatu iliyopita, alikuwa William Saliba. Mbadala wake hakuwa na uwezo unaokaribiana na Saliba, yani alikuwa Rob Holding kama mtakuwa mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna tofauti kubwa. Nakumbuka moja kati ya mechi ambayo Saliba hakuwepo ilikuwa dhidi ya Tottenham Hotspur. Rob Holding alistruggle sana. Arsenal ile imemalizika sasa hivi. Trossard na Captain Odegaard hawapo karibu sana kimchezo, yani mchezo wao unatofautiana, lakini ameweza kuziba pengo na kuyafanya yanayotakiwa na Arsenal imemaliza mchezo ikiwa salama kabisa. Kwa hiyo huyo mchezaji mwingine. Mchezaji wa tatu ambaye ningependa kumzungumzia kwenye mechi ya leo ni Kai Havertz. Kai Havertz, wengi miongoni mwa washabiki wa Arsenal hawaamini kwamba anaweza kuyafanya yanayotakiwa katika nafasi yake. Yani ninachomaanisha hapa, gumzo kubwa la washabiki wa Arsenal katika suala la mapungufu, utasikia tunahitaji kusajili striker. Na striker wetu ni false nine Kai Havertz. Hachezi out and out striker, anacheza false nine. Leo amefanya kazi yake vizuri sana. Kai Havertz ana mature into a proper striker. Sasa hivi kwenye suala la duels yuko vizuri, hasa za angani. Movement yake kwenye front line ile anakwenda vizuri sana, anajiweka katika nafasi ambazo zinamwezesha kupata chansi za kufunga magoli. Na vile vile timu inapokuwa imezidiwa wakipiga long ball, Kai Havertz kwa vile yuko vizuri kwenye duels, ana uwezo wa kulinda mpira, kuupokea mpira akaulinda na akasubiri wachezaji wakapanda au akafanya kitu chochote. Kwa hiyo anacheza role ya namba 9 false 9 vizuri sana. Mimi ni mmoja kati ya washabiki naamini wachache sana wa Arsenal ambao sidhani kwamba desperately Arsenal inahitaji striker mpya. Kama wengi walikuwa wanamzungumzia Victor Gyökeres kwamba angetusaidia sana. Inawezekana ni kweli, lakini sidhani. Kwa mfano tukisema tuchukue timu 20 za Premier League, tuchukue timu 20 za ligi kuu ya England, halafu Tuzirank ipi inahitaji striker zaidi kuliko nyingine. Nitaiweka Arsenal nambari 19 kati ya 20. Timu pekee ambayo itakuwa imetuzidi, ambayo itachukua nafasi ya 20 chini kabisa, ni Manchester City kwa sababu wana Erling Haaland. 18 zilizo juu yetu zinahitaji striker kuliko sisi. Kwa nini? Kwa sababu Arsenal haitegemei striker peke yake kufunga magoli. Tunafunga magoli ya set piece, tunafunga magoli ya team play, na kuna contribution kubwa ya wachezaji wanaocheza frontline wote katika ufungaji. Bukayo Saka, Leandro Trossard, Kai Havertz mwenyewe. Wachezaji pekee ambao bado hawako vizuri katika ufungaji ni wa Brazil wawili wanaocheza mbele, nao ni Martinelli ambaye ana goli 1 na assist 2 so far katika mechi 6, na Gabriel Jesus ambaye kwa sasa hapati muda mwingi kwa vile yeye haanzi mechi nyingi, haanzi. Na performance yake Jesus bado nadhani anahitaji kujirekebisha zaidi. Lakini hao watatu niliowataja wana contribution nzuri sana. Tumemtoa Martin Odegaard, naye huwa kwa kawaida ana contribution nzuri, lakini safari hii ameumia. Declan Rice ana contribution nzuri msimu uliopita, safari hii bado hajaanza kufunga, ni mapema sana kwenye msimu. Lakini siamini kwamba Arsenal ni miongoni mwa timu ambayo iko desperate kukua na striker, na siamini kwamba Arsenal eti itashindwa kutoa ubingwa kama haitatoa ubingwa kwa sababu tu haina center forward au striker. Hili nalisema leo. Mimi naamini Kai Havertz atamaliza msimu akiwa na goli zaidi ya 20. Naomba ulikumbuke hili msimu utakapomalizika, uone kama niko sahihi au la, lakini naamini sasa hivi ni mechi 8 kwenye all competition alizocheza Kai Havertz, tayari ana magoli 4. Zimesalia goli mechi nyingi sana, mechi 32 za Premier League na mechi kadhaa za Champions League. Kwenye group stage peke yake zimesalia 6, na naamini Arsenal itakwenda through kwenye raundi za mbele, kwa hiyo ni zaidi ya 6. Kai Havertz atamaliza na zaidi ya magoli 20. Hiyo ni imani yangu, labda apatwe na tatizo kama vile kuumia au tatizo jingine lolote ambalo labda fomu yake ipotee ghafla, lakini katika fomu aliyokuwa nayo hapa hapa alipo, Kai Havertz ana uwezo wa goli 20 season nzima. Mwaka jana amefunga magoli 13 tu, lakini Kai Havertz ameanza kupick up form kuanzia hafu ya pili ya season, yani January ndo ameanza kufunga. Kabla hapo alikuwa na struggle sana kwa sababu ile false nine kwake yeye ilikuwa ni kitu kigeni, hakuweza kujifunza haraka kucheza. Lakini sehemu ya pili ya msimu, mechi 18 zile alipiga goli 13. Safari hii ameanza tayari akiwa na uwezo huo. Naamini zaidi ya goli 20 zitapatikana kutoka kwa Kai Havertz, na zile kelele za striker asajiliwe nadhani zitapungua. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao nilipanga kuwazungumzia. Kuna wengi wana performance nzuri, the whole defense line imekwenda sawa sawa. Calafiori kwa mara nyingine anapiga performance ya hali ya juu, amepiga beki wa kushoto kipindi cha kwanza, kipindi cha pili amepiga beki wa kulia baada ya kutolewa Jurrien Timber. Kama kawaida yao Gabriel na Saliba. Arsenal haija concede big chance hata moja throughout the game. Defense is unreal. Dakika 90, zero big chance from Paris Saint-Germain. Sio Leicester City, sio Southampton, PSG. Zero chance. Timu ambayo kwenye ligi yao wanafunga for fun. Defense ya Arsenal ipo sawa, lazima tukubali hilo. Mwisho kabisa tuzungumzie suala la majeruhi. Leo tumepata wasiwasi mwingine baada ya Jurrien Timber kutolewa half time, hali ya kuwa performance yake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo sote tulifahamu ana tatizo, sio performance uwanjani. Akaingia Jakub Kiwior, na Arteta ameconfirm kwenye press conference kwamba alikuwa na masikia maumivu ya misuli, sio goti. Kwa hiyo sasa hivi orodha ya wachezaji walioumia inaanza kutia wasiwasi kwenye suala la defense. Ni hivi, hakuna defender wa akiba iwapo leo Timber kaumia. Madefender wote waliobaki ni kwamba wale watakuwa uwanjani, yani Jakub Kiwior upande wa kulia, kushoto upande wa kulia itabidi iwe Riccardo Calafiori na center back wawili Gabriel na Saliba. Hao ndio fit, the only fit defenders. Hakuna defender mwingine wa first team katika benchi la Arsenal kuanzia sasa. Kwa hiyo hilo linatia mashaka. Walioumia ni Takehiro Tomiyasu, Zinchenko, Benny Blanco, Ben White pamoja na Timber, na midfield pekee ni Martin Odegaard. Kuna beki mwingine ambaye ni Kinda ameanza kucheza sasa msimu huu kwenye first team, Lewis Skelly. Lakini wengi hawafahamu kwamba Lewis Skelly sio defender. Alipokuwa under 18, Myles Lewis-Skelly alikuwa anacheza midfield. Amekuwa converted into a defender, amebadilishwa kuwa ni mlinzi ambaye atacheza hybrid system kwa kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuchezea mpira na uwezo wake mkubwa wa kulinda. Kwa hiyo alikuwa ni center mid, sasa hivi ndo anaanza. Huu ni msimu wake wa kwanza kucheza fullback. Kwa hiyo huyo ndo fullback pekee aliyekuwepo. Actually sio fullback, back yoyote, yani center back, fullback ndio pekee sasa hivi tuliobaki naye katika akiba. Kwa hiyo ni hali ambayo inatia wasiwasi kidogo, kwa huenda hivi karibuni tukalazimika kuwachezesha mabeki ambao wachezaji ambao sio mabeki kiasili. Kwa hilo ni hali ambayo inatia wasiwasi, lakini kwa namna alivyozungumza Mikel Arteta ni kwamba jeraha la Jurrien Timber sio kubwa kihivyo. Kwa hiyo tunatarajia huenda akawa available mechi ya Southampton. Na hapa ndio mwisho wa siku ya leo. Naitwa Mani Mohammed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, na tunakushukuruni sana tena sana tena sana kwa kutufuatilia.